Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Sasa kumbe nini? Karibu kwenye taarifa zetu zote ambazo inawezekana ukawa unazikosa kwa uzembe tu ambao unaofanya, ikiwemo kuto kusubscribe ama kama hujafanya hivyo pia hakikisha unafanya hivyo ili usiwe mzembe na nje ya kukosaji taarifa zetu zote mbalimbali. Basi hakikisha unakuwa sehemu ya familia Dream Online TV na kupata taarifa na kupokea taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote. Basi hakikisha una subscribe channel yetu, bila hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi ya mwanafamilia anayepokea taarifa na kupata taarifa kote ulimwenguni na bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Kumbuka kwamba Simba wamekuwa nchini Afrika ya Kusini kwa takriban siku 23, yani zikikimbilia kuwa mwezi hivi, lakini bado wameendelea kuwa huko na kucheza michezo ya kirafiki ikiwemo mchezo wa kwanza, wa pili na watatu dhidi ya Township Rollers. Michezo yote miwili ya mwanzo walishinda kwa magoli 4, lakini mchezo wa tatu ukawa na challenge kidogo baada ya kuweza kutoa sare ya goli 1-1 kuna kwa mchezo huo, na basi wakawa wamejifunza kitu. Lakini pia kwenye mchezo wa mwisho ama katika ripoti yao, kabla ya kukwambia kwamba mchezo wa mwisho wacheza na nani, ni kwamba kwa ripoti yao pia ilitaja baadhi ya michezo ya kirafiki ambayo watacheza ikiwa nchini Afrika ya Kusini. Ilikuwa ni takriban michezo minne. Mchezo wa nne ulikuwa ni dhidi ya Orlando Pirates kutokea nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo watacheza nao siku ya Jumanne kama ambavyo imeada, lakini baada ya hapo pia kutakuwa na taarifa sasa kuhusiana na ni lini na wakati gani pia Simba watarejea nchini katika Simba Day, lakini pia kuja kujipanga kuondoka kuelekea kule Msumbiji. Lakini nikujuza sasa kuhusiana na siku ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanarejea nchini baada ya kumalizana ama kumaliza maandalizi yao nchini Afrika ya Kusini, South Africa kwa Madiba. Baada ya hapo pia utafahamu ratiba nzima namna itakavyokuwa kwenye Simba Day, lakini pia nitakuletea ripoti baadaye kuhusiana na Clatous Magori atazungumza na waandishi wa habari. Itakuwa ni sehemu pia ya kufahamu ni kwa kiasi gani, namna gani pia na wengine anavyokwenda. Kikosi cha Simba Sports Club kinarejea nchini siku ya Jumatano, yani Julai 31, ambako ni siku pia litakalofungwa dirisha kubwa la usajili ambalo lilifunguliwa rasmi na kufanya usajili wa wachezaji kadhaa wa kadha. Basi kama utakuwa hujafanya usajili paka hapo 31 Julai itakuwa ni mwisho kuelekea Agasti, ambako Agasti ni tunasema ni league starting, nazungumzia TPL Tanzania Premier League, lakini pia ikiwemo klabu bingwa barani Afrika na ratiba yake pia imegandana na ratiba ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwa kiasi hicho Simba wataanza kunako midani za kimataifa, anazungumzia klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Desongo kutoka Msumbiji, lakini pia atacheza mchezo wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya JKT Tanzania na mengine mbalimbali endelea kukujuza pia. Kutokea Afrika ya Kusini baada ya kumaliza kambi yake ya wiki mbili maandalizi ya msimu mpya. Kikosi hicho kipo kwenye maandalizi chini ya kocha wake Patrick Aussems Mbelgiji ambaye alikuwa bingwa ligi kuu bara msimu uliopita. Katibu wa Simba Dr. Arnold Kashembe amesema kwa kuwa kikosi hicho kitarejea hapa nchini siku ya Jumatano wiki ijayo tayari kwa Simba Day. Kiongozi huyo amesema kuwa timu hiyo itarejea kwa ajili ya Simba Day ambayo itafanyika Agosti 6 na mipango yake ya kimataifa, ambako mipango ya kimataifa imepangwa kuanza kunako Agosti 8 kati ya 9 ama 10 kama sijakosea. Lakini baada hapo watasafiri kuelekea Msumbiji ambako wanaanzia ugenini kabla ya wiki mbili baadaye pia kuja kurejeana tena hapa nyumbani Tanzania kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Simba wanaanza ligi ya mabingwa barani Afrika kabla ya ligi kuu Tanzania bara. Ndivyo ratiba ya CAF inavyoelekeza, ikiwa kidogo inaenda tofauti na ratiba ya TFF. Lakini pia kwa hivyo timu itarejea hapa nchini kwa ajili ya tukio hilo, na wakimaliza ndipo wataanza safari yao ya kwenda Beira, Msumbiji, kujiandaa na mchezo ule wa kimataifa. Tunaamini kuwa maandalizi yetu ni mazuri, kwa hiyo kila kitu kitakwenda sawa. Haya yalikuwa ni maneno ya katibu wa timu ya Simba Sports Club, namzungumzia Kashembe, wakati akizungumzia kuhusiana na michezo hiyo mbalimbali ambayo Simba inaendelea kushiriki na ratiba nzima kwa ujumla kuhusiana na namna atakavyotua nchini na baada ya kutua nchini nini kitafanyika. Ameeleza kwamba kitakachofanyika hapa ni siku ya Simba Day, inazungumzia tarehe 6 Agosti ambayo imerejeshwa nyuma tofauti na miaka mingine iliyopita ikiwa inafanyika Agosti 8, yani siku ya 8 8. Lakini tofauti na hiyo pia imesababishwa na ratiba Ya michezo ya kimataifa ambayo huenda wakacheza 9 ama 8. Kwa hiyo kama wangefanya Simba Day tarehe 8 manake ingekuwa kidogo na mushkeli kidogo. Kwa hiyo kama wakimaliza vyema siku hiyo ya Simba Days tarehe 6 Agosti, basi tarehe 8 ama 7 watasafiri kuelekea kule Beira, Msumbiji kwenda kucheza na Dei Song ambao tayari mpango nao kunako michuano ya kimataifa klabu bingwa kwanza nao kunako michuano hiyo. Lakini baada ya hapo pia utafahamu kwa kina kuhusiana na ratiba baada ya kumalizana na mchezo huo wa kwanza ya awali kabisa dhidi ya Dei Song Msumbiji, ambako basi wakifanya vyema watarejea nyumbani katika mchezo wa pili wa marejeano, na baada ya hapo ligi kuu Tanzania bara itakuwa tayari inaanza. Na mchezo wa kwanza nimekuambia kwamba ni JKT Tanzania ambao Simba wanaanza nao kunako michuano hiyo. Karibu wakati mwingine tena uweze kusubscribe channel yetu, bonyeza alama kengele ili kuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV inayopokea na kupata taarifa kwa ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zingine wakati mwingine tena. Lakini pia usisahau kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa zetu zote mbalimbali, na taarifa hii pia kwa namna ulivyoielewa, andika chochote kuhusiana na hilo, na pia nitapita nayo maoni yako tu pale ambako wakati utaruhusu kuweza kufanya hivyo. Mimi naitwa Kevin Overton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kisha unatembelea akaunti zangu zote hizo kwa jina hilo hilo moja kwa ajili ya kutengeneza pia mazingira mazuri zaidi. Lakini pia nikupe nafasi na ofa wewe mtazamaji wa taarifa zetu mbalimbali. Hakikisha unapata nafasi pia kutangaza na sisi kama una bidhaa ama biashara yako unatamani ifahamike na Tanzania ulimwenguni kote kwa njia ya video. Nitakuwa nafanya hivyo kuweza kutangazia tangazo lako kwa bei nafuu kabisa kupitia hapa Dream Online TV. Wakati mwema kwako. Dream Online TV, we live we love. Pia tuna account Instagram, usisahau hivyo bana, follow kupitia huko kwenye account yetu ya Instagram, huko kwa jina hilo hilo la Dream Online TV.